Oye, kagira alotu Paris. Kitumo te Paris. Aje Wycliffe Kinyamal. Vijana, nakuja Paris. Tupatane Paris. Hapo mwanzo mimi nilikuwa naruka high jump. Sasa tulikuwa tunaenda trials ya East Africa Junior. Then sasa kufika kule Nairobi nikapata high jump wamesha register. So ilibaki 5000, 10,000 na 1500 na 800 wako wameregister. So mi nikajiingiza tu 800 nikakimbia, hata in fact nilikimbia bila spikes, bila hizi facilities za kukimbia. So niliingia tu na wakati nilipoingia hapo, niliingia nikaperform vizuri, niliingia semis, nikamaliza semis, tukaenda final the following day. After final nikawin, tukaenda kule Dar es Salaam. Vile nilipoanza kukimbia, nilianzia kule Dar es Salaam na nilienda pale nikakimbia 800 meters, nika win gold. Tukakuja, that is 2016. Tukarudi 2017, sikuweza kuenda World Championship kwa sababu nilikuwa najiona kama mimi bado ni mdogo sana, so nilikuwa naogopa pia kuenda kule. So nikaendelea tu kutrain. Hiyo wakati sasa ndio nikapata manager 2017. Sasa ndio nikaanza kuenda races za Europe. Nilienda mwezi wa 8, ilikuwa Ostrava. Race ya kwanza nikaenda kule nikakimbia 800 meters nikashinda. Hiyo wakati nilikimbia 1:43. That's my first race in Europe. Then nikarudi sasa ndio nikakuja kujiprepare 2018 Commonwealth ikafika, tukaenda kule Nairobi trials, tukamaliza Commonwealth, tulimaliza trials, ilikuwa trials ya Commonwealth. So nikaenda pale nikakuwa number 2, tukaenda kule Gold Coast. Hapo ndio niliwin gold yangu ya pili, kwa sababu niliwin ya kwanza 2016, tena nikaenda kuwin Gold Coast ya pili. So after that tukakuja sasa 2019, sikuweza kuenda pia kule Doha kwa World Championship. Tulienda trials, sikufanikiwa kuenda. So nikaendelea tu kutrain, siku give up. So 2020 ndio corona ikaingia, and that's ilikuwa mwaka Olympics. Sasa corona ilipoingia, sasa tuka shift 2021. Kufika 2021 sasa ndio tukaenda trials ya Olympic pia. Hiyo wakati tukaenda tukamaliza, tulikimbia vizuri, tulikimbia semis vizuri, so, then sasa final ndio nikagongwa, niligongwa hiyo siku, so sikuweza kumanage kuenda Olympic. So mi sikuweza, yani siku give up, mi nikaendelea tu kutrain. So 2022 tukaenda pia tena trials. Tulipomaliza trials tukaenda Oregon. Kwa Oregon nilikuwa position 8 in World Championship. Sasa that is 2022. 2023 ikafika tena wakati ya World Championship tena, so sikuweza kukata team. I think nili exhaust kwa nini, kwa wakati yenye tulikuwa nationals, because nilikuwa nakimbia 4x4 na mixed relay, then na final tena 800, so nilikuwa na feel mwili ilikuwa imechoka sana, so sikuweza kuingia team, but nashukuru Mungu kwa huu mwaka nimeingia team ya Olympic, so nashukuru Mungu sana. Yeah. Sasa nimewin golds mbili kwa Commonwealth ya Gold Coast na pale Birmingham. Sina motivate sana kwa sababu sasa unajua sasa hii ni kujitolea. Wakati yenye mtu umetrain, kama umetrain vizuri na uweke Mungu mbele, kila kitu itakuwa sawa. So mimi natarajia mema kwa hii Olympic yenye tunaenda. Na ni Olympic yangu ya kwanza, so naenda kule kama nimejikakamua kabisa. Huwa na train the whole week because hakuna siku yenye naweza sema napumzika, kwa sababu on Sundays, Sunday lazima niamke asubuhi niende mazoezi ndio nikuje niende kanisa. Yeah, the whole week na train. Now I'm just focusing kwa speed because naona speed bado iko chini kidogo, so I'm just looking forward for the speed. Hii team yenye wamechagua, sisi ndio tumeselectiwa na Mungu kwa wakati huu. So kwa wakati huu sasa ni sisi tu ndio Kujitolea na kujikaza na kumotivate each other so that tukienda kule tuweze kuingia wote finali, tukimbie wote vizuri ndio tuweze kuleta hizo dhahabu. Kwangu mimi naomba tu Mungu yale yenye Mungu atanipea, kama ni gold ama ni silver ama ni bronze. So ni kuomba tu Mungu tuende pale, kwa sababu tuko watatu na hatuwezi sema wote tutaweza chukua. Mmoja wetu, naomba tu Mungu mmoja wetu achukue gold ama silver na mwingine achukue bronze. Mimi nilipoanza kukimbia, vile nilikimbia 800 ya kwanza, sasa nilikuwa nafuatilia Rudisha sana akikimbia, so sikuwa natarajia ati nami nitakuja kukimbia. So wakati nilianza kukimbia, so nikajiambia sasa this is my role model, Rudisha. Sasa anakuanga role model wangu kwa hii mbio ya 800, but in jumla Eliud is my role model.